Juma ni kijana wa miaka 23, kijana ambaye alikuwa amemaliza kidato cha 4, lakini kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuendelea kidato cha 5. Siku moja Juma alichukua maamuzi ya kutoka huko kijijini kwao Morogoro na kuja kwa mamake mdogo ambaye alikuwa akiishi Dar es Salaam. Juma alipokuja kwa mamake mdogo alimuelezea ya kuwa hakufanikiwa kuendelea kidato cha 5. Mamake mdogo alimshauri jambo zuri sana, jambo ambalo kwa upande wake lilikuwa na faida kubwa. Mamake mdogo alimtafutia Juma kibarua kwa Muhindi, kibarua cha ulinzi. Juma kwa asilimia zote alikubaliana nacho kwa sababu yeye hakuwa na kazi yeyote ndani ya jiji ya Dar es Salaam. Basi Juma alipelekwa kozi ndogo tu ya ulinzi na mafunzo ya mgambo, kisha akapata kazi katika duka hilo la Muhindi. Siku moja Juma akitoka zake kwa mama yake mdogo, sehemu ambapo alikuwa akiishi na kupewa chumba cha kuishi, ndipo alielekea kazini asubuhi na mapema sana. Kijua kikianza kutoka, Juma alikuwa akikazana kwa spidi sana kuelekea kazini huko kwa ajili ya kwenda kuwajibika, kwani siku hiyo ilikuwa na shifti yake ya asubuhi. Alipopita katika barabara moja hivi ya mtaa, ndipo akamkuta dada mmoja anakaanga miogo. Watu wamemzunguka huku kalai likichemka na miogo kunukia. Ndipo Juma alishtushwa kidogo, akajiuliza yeye mwenyewe, kwani mbona watu wamemzunguka sana huyu dada? Inaelekea miogo yake ni mizuri sana. Basi Juma alikuwa akizungumza kauli hiyo ndani ya moyo wake. Baada ya hapo, Juma akaona achukue hatua sasa ya kuelekea kwa muuza miogo yule, naye akapate hata vipande kadhaa ili akafungue kinywa anapokwenda kazini kwake. Juma bila kusita akasogea eneo lile, ndipo akakutana na dada Zena ambaye maarufu kama Zena Mkanga Miogo. Basi Juma naye akaunga foleni ile kwa dakika chache, ila alimuomba Zena ampe miogo mitano, kwani Zena alikuwa akiuza mwogo mmoja kwa shilingi 50. Zena alipoona Juma ana spidi sana ya kuelekea kazini, ndipo aliwaomba wateja wengine wamsaidie ili mradi apate kuwahi. Zena akamtengea miogo yake mitano katika mfuko wa nailoni na kumwekea chachandu almaarufu hiyo, yaani kachumbali. Baada ya kuwekewa, Juma akachukua miogo ile na kuelekea zake kazini. Zena alikuwa ni binti wa miaka 20, binti ambaye wazazi wake walikwisha kufa muda mrefu sana. Alikuwa yatima binti huyu. Alimaliza kidato cha 7 huko kijijini kwao ambapo ni Dodoma. Zena aliamua kuja Dar es Salaam na kuishi kwa shangazi yake. Baada ya baba yake kufariki na mama yake, shangazi yake Zena, baada ya Zena kumaliza darasa la 7, alimchukua na kuja naye Dar es Salaam. Hivyo Zena anaishi Dar es Salaam kwa shangazi yake. Lakini Zena kutokana alikuwa ni msichana mwenye focus, mwenye mtazamo wa mbali, hivyo aliamua amuombe shangazi yake pesa kidogo kwa ajili ya kufungua mtaji wa miogo. Zena akawa anaendelea na wateja wake. Wateja wa Zena walikuwa wakisifia sana miogo yake, na Zena alikuwa akijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wateja hao wanafurahi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Zena alikuwa kwa siku anauza nusu kiroba ama wakati mwingine hata kiroba kizima cha kilo 50 miogo hiyo, kwani Zena alikuwa ni mpambanaji na msichana mwenye malengo. Wakati mwingine Zena alikuwa akimwazima hata shangazi yake pesa ya kula wakati mwingine, na wakati mwingine umwazima hata shangazi yake pesa ya mambo mengine ya nyumbani. Zena hakuwa na roho mbaya, kwani alitambua mchango mkubwa wa shangazi yake.
Wakati huo Juma anaelekea kazini huku akibeba miogo yake, ndipo alipofika eneo la kazi na kukaa pembeni ya duka hilo huku akitazama wateja waliokuwa wakiingia. Ndipo Juma aliamua kufungua ile miogo na kuagiza kikombe cha chai jirani na kuanza kukinywa. Juma alikula miogo ile na kuisifia sana, na ilimfanya ajisikie raha sana kwa kifungua kinywa chake cha asubuhi, kwani alihisi amekumbushwa mbali sana, kwani miogo na kachumbari iliyokaangwa vizuri ina ladha katika ulimi. Juma baada ya kula ile miogo alibakisha miogo miwili na kuwaonjesha rafiki zake. Hivyo rafiki zake waliipenda sana, kwani miogo ilikuwa ni mitamu na yenye kuvutia na mizuri sana katika ulimi. Basi hali hiyo iliwachanganya marafiki zake na Juma. Ndipo rafiki zake hao na Juma walimwamuru Juma awe anawaletea kila siku na kumkabidhi kiasi cha pesa ili mradi awe anawaletea miogo hiyo. Basi wakaendelea na kazi yao. Siku hiyo ikapita, Juma akarudi zake nyumbani na Zena akawa anaendelea kuandaa miogo ya kesho. Ilipofika kesho yake asubuhi, kama ilivyo kawaida, Juma huamka mapema sana na kuanza kuelekea kazini. Ndipo alikuwa pamoja na ile pesa aliyopewa na rafiki zake kwa ajili ya kununua miogo. Kwa bahati nzuri, siku hiyo alimkuta Zena akianza kumenya na mingine ilikuwa jikoni. Basi Juma alimwambia Zena amkaangie miogo 30. Zena alishtushwa sana na oda ile, huku akimtania. Hey, kaka, miogo inaonekana mitamu sana jana ulivyokula eh? Naona leo umechukua mingi sana. Ni kweli dada. Nilienda pale kazini, ndipo nilipofika kazini nikawaonjesha rafiki zangu. Basi kila mmoja alitamani kesho nimletee. Hivyo hii miogo ya leo sio yote ya kwangu, baadhi ni ya kwao. Hivyo dada, miogo yako ni mitamu sana. Zena akawa anatabasamu na kucheka huku akiendelea kugeuza geuza miogo ile kwa uhodari na umahiri kabisa. Kama ilivyo ada, kipindi hicho walikuwa wateja bado hawajaanza kuzunguka, kwani ilikuwa ni asubuhi mida ya saa 12:30 hivi. Juma akaona atumie fursa hiyo sasa ya kuanza kumpa maneno mawili matatu binti yule Zena. Akamuuliza, samahani dada yangu, umeolewa? Zena akacheka. Hapana, sijaolewa na sihitaji kuolewa kwa sasa. Naanza kupambana maisha yangu kwanza. Juma akamwambia, kweli, lakini ningeomba unipe namba yako ya simu ili baadaye hata nikusalimie, kwa sababu miogo yako mitamu kama miogo ndo hivi, we mwenyewe sijui ukoje. We kaka una masiara wewe. Ah, haya bwana, chukua. Ndipo Zena akampa namba ya simu Juma, na Juma baada ya kuchukua miogo yake akaondoka na kuelekea kazini. Zena baada ya kutoa namba ya simu hakutilia maanani ndani ya kichwa chake. Alijua tu nimefanya hivi kwa sababu nisije nikampoteza mteja wangu. Juma katika akili yake ilikuwa ikimpa kumpenda yule binti kwa kiasi kikubwa sana. Imetokea tu hivyo. Juma akaelekea kazini na kumaliza kazi zake na kurudi zake nyumbani, huku Zena akipambana na kukaanga miogo na kuzunguka na wateja wake. Ilipofika mida ya jioni ambapo Zena amemaliza kazi zake zote na kupumzika chumbani kwake, ndipo akaona simu yake ikiita namba ngeni. Zena alishtushwa sana, kwani si kawaida ya kuona namba ngeni katika simu yake, lakini akaona ngoja nipokee. Ndipo alipopokea akasikia sauti ya mwanamume. Halo, halo. Habari? Nzuri, mambo?
Safi, namshukuru Mungu. Unanikumbuka? Hapana, kwa sababu kwenye simu hapa naona namba ni ngeni. Ni nani mwenzangu? Mimi naitwa Juma. Mimi ni yule kijana ambaye nachukuaga miogo mingi asubuhi pale. Aha, okay. Unaitwa nani vile? Maana nilishindwa kukuuliza siku ile. Mimi naitwa Juma. Niambie mteja wangu. Ni kweli dada, mimi ni mteja wako, lakini nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe. Mazungumzo gani tena? Unataka kuongeza oda ya miogo? Hilo usijali, oda itaongezeka, lakini nina mazungumzo na wewe. Okay, hamna shida, ongea. Kusema la ukweli dada yangu, mimi nimetokea kukupenda sana, na siku ya kwanza kukuona nimevutiwa na wewe na nimevutiwa na upambanaji wako, kwani unanikumbusha mbali sana. Lakini pia ningependa tuwe marafiki kama wapenzi, kwani mimi tangu nije Dar es Salaam sina mahusiano yoyote. Sijui wewe mwenzangu. Mimi sina mahusiano na nisingependa kwa sasa niwe na mahusiano kwa sababu nimekwisha ambiwa na shangazi yangu kuwa wanaume wa Dar es Salaam wengi ni waongo sana. Hivyo mimi katika maisha yangu nataka nipambane, nitengeneze maisha yangu kwanza, kisha Mungu akipenda ndipo nitaolewa. Lakini kwa sasa sihitaji mahusiano. Ni kweli, lakini nakuomba, nakuomba, nakuomba sana sana. Okay, anyway, nitakupa jibu kesho kwa sababu ni mapema sana kwa hilo ulilolisema. Okay, hamna shida, nimekuelewa. Basi maongezi yao yaliishia hapo, ndipo Zena akaendelea kulala na kupumzika baada ya shughuli za kutwa nzima. Juma baada ya kusikia sauti ya Zena ilimchanganya sana, ndipo akavurugwa kwelikweli. Usiku ule alikuwa akiwaza na kuwazua kujua kwamba binti huyu nitampataje mimi. Kama ilivyo, Zena ni binti mpambanaji na Juma ni kijana ambaye amepata kazi ya ulinzi baada ya kumaliza elimu yake. Lakini masiku yakapita na kesho yake ikafika, ndipo Juma kama ilivyo kawaida yake akipitia miogo kwa Zena ili na kuelekea nayo kazini. Zena wakawa wanawasiliana na Juma kwa ajili ya kuwekeana miogo kama ilivyo kawaida. Hivyo Zena alikuwa anajua kabisa asubuhi lazima niweke miogo 30 kwa ajili ya Juma. Basi masiku yakapita, Zena akawa na Juma wana urafiki mkubwa sana, hususan katika masuala ya kuuziana miogo. Siku moja ilikuwa ni wingu limetanda juu, na siku hiyo ilikuwa ni siku nzito sana, kwa sababu ni siku ambayo upepo ulikuwa mkali na wingu lilitanda juu kubwa kabisa. Zena siku hiyo alifanikiwa kukaanga miogo, lakini ni michache mno. Kwa bahati mbaya, wateja wengi hawakuja kutokana na hali ya hewa. Zena alikuwa akiendelea kupambana kukaanga miogo hiyo, lakini hali ya hewa iliwatisha wateja wengi. Siku hiyo ndipo Juma alipita asubuhi. Alipopita akamkuta Zena akikaanga miogo, lakini kulikuwa na manyunyu ya hapa na pale. Juma alitulia pale na kumwonea huruma Zena na kuanza kumsaidia kumenya baadhi ya miogo, na huku kuhangaika jinsi gani ataweza kukaanga na ile hali ya manyunyu. Siku hiyo ilikuwa nzito sana kwa Zena. Ndipo Zena kulikuwa na nyumba jirani, kuna kibaraza, akaomba aweke pale biashara yake, na Juma alikuwa akipambana kubeba miogo ile na kumwekea pale Zena ili akaange kwa utulivu. Baada hali ile ilivyokuwa imeongezeka, Juma ilimpasa apige simu kazini na kuomba ruksa kwa sababu aliona Zena akiwa peke yake hatoweza kufanikisha. Juma alikuwa akiendelea kumenya miogo ile na kumsaidia Zena, huku Zena akiendelea kugeuza hali ya kuwa manyunyu yanachuruzika.
Na Juma akisaidia kushika vibakuli kuwapa wateja wachache waliokuja kwa siku hiyo. Basi baada ya hapo Juma alipata nafasi nzuri ya kukaa na Zena. Wakazungumza mambo mengi ya kimaisha, na bahati nzuri Zena akawa baadhi ya miogo ameuza na mengine amebakisha ili aje kukanga kesho. Muda wa Zena ulipofika kuondoka, ndipo Zena alipoamua kufunga virago vyake na kuanza kurudi taratibu nyumbani kwa shangazi yake ambapo anapoishi. Ndipo Juma akamsindikiza huku akimsaidia baadhi ya mizigo. Juma akawa anamweleza Zena, mimi ni kijana ambaye nimetoka katika familia maskini sana na niko na mama yangu mdogo, lakini maisha yake mama mdogo sio makubwa sana, lakini at least ana maisha mazuri kiasi. Sijui wewe mwenzangu unapoishi. Zena akamwambia, mimi naishi na shangazi yangu, na shangazi yangu maisha yake ni ya kawaida kabisa, na mimi naganga hapa miogo ili maisha yaende. Juma akamwambia ni sawa, lakini Juma akamuomba Zena wawe na mahusiano na ikiwezekana wafunge ndoa wawe mke na mume. Zena baada ya maneno mazuri ya Juma alionekana kuanza kulegea hivi, kwa sababu alikuwa hajawahi kuwa na mpenzi, lakini pia ni msichana mwenye umri takriban wa miaka 20 hivi. Alikuwa naye anajisikia kuwa na mahusiano kama walivyo wasichana wengine. Basi Zena alijikuta amemkubalia Juma, na Juma siku hiyo alifurahi sana. Na baadaye, kwa sababu ilikuwa ni tarehe za mwisho wa mwezi ambazo kwenye tarehe 3-2 hivi, hivyo Juma alikuwa na akiba kidogo mfukoni mwake, ndipo alimkabidhi Zena shilingi 20,000. Ingawa haikuwa ngeni sana kwa Zena kwa sababu alikuwa ni binti mpambanaji na mkangaji miogo, hakuona kwamba ni jambo zito, lakini kutoa 20,000 kwa mtu si jambo dogo, hususani kwa mtu ambaye anayeganga kwa miogo inayouzwa shilingi 50 kwa kipande. Basi Zena alimkubalia Juma huyo kuwa na mahusiano, na ndipo mahusiano yao yakaanza kwa kuwasiliana. Juma alipofika karibu na kwa shangazi yake na Zena, akamwacha Zena na mizigo na Zena akaingia ndani. Wakati huo shangazi yake alikuwa amekwenda kazini. Juma akaelekea zake nyumbani na kupumzika. Masiku yakapita na mahusiano yakaanza. Wakaanza kuwasiliana kama ilivyo kawaida, lakini bado tendo la ndoa halikufanyika. Mara nyingi Juma alikuwa akimhitaji Zena wakutane ili wafanye tendo, lakini Zena alimwambia Juma, kwa taarifa nilizonazo kutoka kwa shangazi yangu, ameniambia kwamba mama yangu alikwisha niambia kabla ya kifo chake, mwanangu, jitahidi sana sana usifanye tendo la ndoa na mtu yeyote isipokuwa awe mumeo. Taarifa hizo kipindi kile mimi nilikuwa ni msichana kiasi, hivyo zilikuwa zinaingia na kutoka, lakini imekuwa ni jambo jema shangazi yangu amenikumbusha kwa kuniambia tena. Baada ya kukaa naye nilikuwa najaribu kumhoji baadhi ya maswali. Hivyo Zena alishikilia msimamo wake huo wa kutokufanya tendo mpaka atakapoolewa. Ndipo Juma alichanganyikiwa na kumwambia mama yake mdogo kwamba nimepata mchumba, hivyo nahitaji nioe. Siku hiyo yalikuwa mazungumzo mazito sana baina ya mama yake mdogo na Juma pamoja na Juma mwenyewe. Ah, mamdogo, mimi bwana, umri wangu naona unafaa kuwa na mke. Hivyo nimepata msichana anakaanga miogo sehemu fulani hivi. Kwa nimeona kwa maisha yangu mimi ananifaa sana. Naomba tufanye juu chini, umwambie mama, uambie na wajomba, ili tujiandae tupeleke posa, mimi nimuoe yule binti. Ni kweli mwanangu Juma, umri wako umefikia, lakini Juma, kazi unayofanya mshahara yenyewe mdogo, mshahara 100,000. Mwanangu, huo mshahara wa 100,000 utaweza kumkizi mwanamke kweli? Kwa sababu wanawake wana mambo mengi. Wanawake wataka kula, wanawake wataka kuvaa, Wanawake wana mashuhuri, wanawake wana mambo mengi, wanawake wanataka sijui uwanja, wanawake wanataka mafuta mazuri, wanawake wanataka kila aina ya jambo. Kweli utaliweza Juma? Kweli mama mdogo unachosema, lakini msichana nyenye nilivyomuona ni mpambanaji, anakaanga miogo yake. Kwa hiyo nikikutana naye yule pamoja tutashare idea na maisha yatakwenda, mimi naamini hivyo. Basi Juma, kama mwenyewe umeamua hakuna shida, mimi kesho nitawapigia wajomba zako, nitampigia na babako mdogo, kisha tutajadili, alafu tutaangalia tunafanyaje. Sawa mwanangu? Sawa, nimekuelewa mama. Basi baada ya mazungumzo hayo, masiku yakapita kadhaa, ndipo mamake mdogo na Juma akawataarifu wote, na jambo sasa likakamilika kwenda kupeleka posa kwa kina Zena. Ndipo posa ikapelekwa kwa kina Zena. Kwa kuwa Zena alikuwa ni mtoto yatima, hakuwa na baba wala mama, hivyo shangazi yake alilisimamia vizuri, na baadaye ikaletwa posa na kuanza kupanga mipango ya ndoa. Baada ya mwezi mmoja ndoa ikapangwa. Ndipo siku ya harusi watu walifurahi sana. Walikula kama ilivyo Uswahilini tena. Watu wanakula wali, pilau na kadhalika. Shangazi yake na Zena alijitahidi kukopa vikoba kuhakikisha kwamba binti yake huyo aliyeachwa na marehemu kaka yake asidhalilike. Hivyo alijitahidi kutafuta kila namna kuhakikisha kwamba anakwenda akiwa amefurahi. Upande wa Juma alikadhalika walipambana kadri ya uwezo wao, hivyo ndipo wakakamilisha ndoa hiyo. Sasa Juma na Zena wameoana na wamepanga chumba katika mji wa mbali kidogo na eneo walilotoka. Hivyo maisha ya Juma na Zena yameanza. Zena muuza miogo pamoja na Juma mlinzi. Baada ya ndoa yao maisha yakaendelea kama ilivyo kawaida. Juma akaendelea na kazi yake ya ulinzi na Zena akaendelea na kazi yake ya kukanga miogo. Na siku yakapita. Siku moja Zena akaanza kumhoji maswali mume wake Juma na kumwambia juu ya mustakabali wa maisha yao. Akamwambia, mume wangu, mimi nina wazo. Najua mshahara wako ni mdogo na mimi nakanga miogo, ninachopata ni kiasi kidogo. Ingawa tunakula, tunafanya hiki na kile, lakini inabidi tuplani plani iliyokuwa kubwa ili maisha yetu yaende vizuri. Nimekuelewa mke wangu. Ehe, ulikuwa na wazo gani? Wazo langu mimi, wewe uliishia form 4 umesema? Ndiyo. Na umeniambia ulikuwa na akili nyingi tu, sema wazazi wako pesa walikuwa hawana. Sasa wazo langu mimi juu ya form 4 yako hiyo uliokuwa nayo, mimi nina kiela kidogo cha vikoba, na wewe mshahara wako huo tujumuishe, ukasomee clearing and forward. Kuna mtu mmoja nimemsikia akiongea, kazi hiyo ni nzuri kwelikweli, unaweza ukapata kazi sehemu na ukapata mshahara mkubwa tu. Mimi ningeona tufanye hivyo mume wangu. Hata mimi binafsi kuchezea moto pia nimechoka, lakini nafanya kutokana na hali ya maisha. Sasa ningependa tupambane kuhusu hilo. Mimi nina hela kidogo nimepata kwenye vikoba, hivyo na wewe utaongezea mshahara wako. Kuhusu kula usijali, tutanunua tunga kidogo tukikoroga na mlenda na dagaa hata fungu moja tunakula, ili maisha yetu yaende na tuplani zaidi ili tufike mbali. Kweli mke wangu nimekusikia, na hiyo ni plani nzuri, na naomba Mwenyezi Mungu atuongoze ili tufikie katika plani hiyo na majambo yetu yaende. Mimi nimekuelewa mke wangu. Sasa jambo litaka tulifanye lini? Mimi ningependa ukatafute chuo cha kusoma, lakini soma hiyo course clearing and forward, kwa sababu kuna mteja wangu mmoja hivi ni mtu mzima mbaba, anapitaga pale ananiuliza, je, wewe una ndugu yako yoyote ambaye amesomea clearing and forward? Mimi namwambia bado sijawajua, ngoja labda niwatafute, nikiwapata baadhi ambao labda amesomea hivyo nitakwambia.
Unaona? Inaonekana yule mzee anataka kunisaidia kupitia huyu ndugu yangu, kwa sababu hata mimi wakati mwingine akijaga pale kununua miogo anatoa 10,000, anachukua miogo mitano labda, anasimamisha gari yake, ananunua miogo, anaenda nayo kazini. Siku nyingine ananisaidia laki, na hajawahi kunitamkia kitu kibaya chochote. Ananiona tu kutokana na pambana na huruma yake. Tunaonekana yule mzee yuko serikalini. Kwa mimi nimepata wazo kwa kuwa niko na wewe na yule mzee ananiulizaga hivyo, kwa usome kimya kimya ikozi hata miezi mitatu sita. Baada ya hapo yule mzee akiniuliza tu, nitamwambia bwana mimi ninaye na nitamueleza ni nani kwangu, alafu nadhani atatusaidia. Sawa, nimekuelewa mpenzi. Basi haya, ndugu mpenzi msikilizaji, maongezi hayo yalikuwa ni marefu kidogo baina ya Zena na mume wake Juma. Baadhi ya masiku yakapita, ndipo Juma tayari akatafuta chuo na kuanza kozi ya clearing and forwarding. Juma alifanya vizuri sana kwa sababu alipata grade A kwa kuwa alikuwa na uchungu sana wa maisha, ndipo kozi yake hiyo alitimu ikiwa na marks nzuri sana. Baada ya kwenda field, Juma alirudi mtaani akakaa kama siku 20 hivi. Ndipo Zena mkewe alipambana, na siku alipokuja yule mzee, Zena alimwelekeza kuwa mimi nimeolewa, lakini mume wangu amesomea clearing and forwarding muda si mrefu na alikuwa ni mlinzi. Basi yule mzee alimwambia mwambie aje na cheti chake haraka sana. Hapo ndipo Zena aliporudi nyumbani na kumwambia mume wake. Bahati nzuri yule mzee alimchukua Juma na kumpeleka bandarini kwa ajili ya kuanza kazi, lakini sio katika kitengo cha bandari, lakini kilikuwa katika kitengo ya sekta private, lakini katika clearing and forwarding ilikuwa ni kitengo binafsi. Basi Mwenyezi Mungu akajalia. Hapo sasa Zena anaendelea kukaanga yake miogo, lakini Juma maisha yake yamekuwa ni mazuri, mumewe na Zena. Maisha yakaendelea. Zena akawa ananawili sasa kwa sababu mume wake anapata mshahara mzuri sana. Mwezi wa kwanza wa mshahara walifurahi sana, kwani Juma alipewa mshahara 2,500,000. Aliziweka mezani na wakapanga ya kupanga. Kadri masiku yalivyokuwa yakienda, Juma alikuwa anafurahi sana maisha yao, kwani alikuwa akipata mshahara anamnunulia Zena nguo nzuri na wakati mwingine hata kumnunulia simu kubwa kabisa, ili mradi maisha yaendelee. Maisha yao yalikuwa hivyo kwa kweli, kila kitu kilikuwa kiko vizuri na maisha yalikwenda vizuri. Juma alikuwa anaanza kung'aa sana na kuendelea kunawiri, na ndipo maisha yakaendelea. Baada ya miezi kadhaa ya Juma kupata kazi, kwa bahati nzuri Zena akashika ujauzito, ndipo akapumzika kufanya kazi yake ya miogo na kuendelea na kulinda ujauzito ule ili mtoto asipate shida. Maisha yao yakaendelea. Baada ya muda ujauzito ule ukawa unaendelea kukua, huku Juma na Zena penzi likiwa moto moto. Mapenzi yao yalikuwa matamu sana, kwani Juma alikuwa ni mtu wa masihara sana, akimtania mara nyingi mkewe na kuhakikisha kwamba mapenzi yao yananoga na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Zena ujauzito ulikuwa ukiendelea kukua na huku Juma akiendelea kupambana katika hali yake ya maisha na kupambana na kazi ile ya clearing and forwarding. Siku moja Zena akamshauri mume wake, akamwambia, mume wangu, umefika wakati sasa tutafute kiwanja ili tujenge nyumba yetu, tufungue maduka ili maisha yetu yawe mazuri. Juma akamwambia, ni sawa unachosema, lakini subiri kwanza, kwa sababu sasa hivi pesa mimi napata, na tusiwe na haraka, kwa sababu haya ni maisha, na naomba usijali kuhusu hilo, kwa sababu mimi najitambua na wewe unajitambua, basi kila kitu kitakwenda, kitakuwa vizuri kabisa. Basi walikubaliana hivyo baina ya Juma na mpenzi wake ama mkewe ajulikanaye kwa jina la Zena. Siku moja ilikuwa Jumapili, ndipo Juma alikwenda kutembea kwa marafiki zake, lakini siku hiyo hakufanikiwa kurudi mapema nyumbani. Zena alimpigia simu huku ana ujauzito. Akampigia simu, "Halo mume wangu, mbona mpaka saa hizi hujarudi?" Juma akaanza kuongea kwa sauti ya kuonyesha kwamba amelewa sana. We nani? Mume wangu Juma, unijui leo? We nani kwani mimi sikufahamu, unasemaje bwana wewe? Mimi nakula dunia hapa, naponda mali, hela nayo, sina njaa. Nasemaje wewe nani bwana? Niambie, mimi niko na mademu zangu, niko na peace kali hapa. Zena alichanganyikiwa sana kwa sababu hajamzoea Juma hivyo. Alivurugwa kwa kweli, alivurugwa mpaka kuona kizunguzungu kwa sababu alikuwa ni mjamzito. Zena alikaa zake chini na kuzima simu ile huku akiwaza na kuwazua maisha yake. Baada ya hapo, Zena alikuwa amini macho yake kwa kile ambacho kimetokea, akaona arudie kwa mara ya pili kupiga tena simu. Alipopiga simu, "Halo, halo mume wangu." Akapokea msichana. We kifurugobe, wewe mwanamke utakuwa wewe mwanamke, mwanamke anakuwa kama wewe bwana, mumeo yuko na peace kali huku anakula dunia. We nani unapiga piga simu? Mke we mke takataka moja tu. Zena akaona akate simu. Zena akazidi kujisikia vibaya sana. Hali ile Zena ilimchanganya. Akaona arudi zake ndani na kupumzika. Wakati huo Zena ana ujauzito wa miezi 9. Hali ile ilimvuruga kwa kweli. Basi Juma akaendelea kuponda raha na hao madem zake huko baada ya kupata kipato. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita pia, Juma hajarudi nyumbani. Ikapita takribani siku 4 Juma haonekani. Zena akaona arudi kwa shangazi yake na kumpa taarifa. Zena aliporudi nyumbani kwa shangazi yake na kumpa taarifa hiyo, shangazi yake akamwambia, vumilia mwanangu, kwani hiyo ndiyo ndoa. Ndoa ina mitihani mingi sana. Hivyo vumilia mwanangu, usikate tamaa, kwa sababu hayo ndiyo maisha. Zena alimlalamikia sana shangazi yake kumwambia kwamba Juma kwa jinsi ninavyomjua hakuwahi kuwa na tabia hizo za ajabu, lakini nashangaa ameanza kulewa, nashangaa ameanza kulala nje, na nashangaa anapa simu yangu mimi wanawake zake wananiambia maneno machafu, na yeye pia anaongea maneno si mazuri. Shangazi yake na Zena akamwambia kuwa na subira, subiri arudi, alafu tutaitisha kikao upande wa kwao na upande wa kwetu, tujue nini kinachoendelea. Basi Zena akaamua kurudi nyumbani kwake. Ndipo baada ya siku 4 hizo Juma akawa amerudi. Juma alivyorudi, Zena akamsalimia mume wake. Juma akaitikia, na Zena kama ilivyo kawaida akaanza kumtengea mume wake chakula na Juma akala. Baadaye akaanza kumhoji, mume wangu, mbona siku ile wamepokea simu watu wengine, lakini pia licha ya kupokea simu watu wengine umenitukana, wanawake wamepokea simu ile na kuongea maneno makali, kisa ni nini mume wangu? Juma akaanza kumwambia, unajua Zena, mke wangu, ngoja nikwambie, kwani wewe umeona tofauti gani? Akamwambia hapana, umelewa. Umelewa, wanawake wananitukana, Hivi unadhani vizuri hivyo mume wangu? Nisikilize Zena, mke wangu, mimi ndio mwanamume na mimi ndio mwenye hela zangu na hiari ya kufanya nilewe, nitembee na wanawake. Wewe ukiona maisha hapa yamekushinda, nenda kalee kitumbo chako huko pembeni. Kwanza mtu wenyewe yatima wewe, wewe mtu maskini sana. Mimi sasa hivi nina hela, hadhi yangu sio ya kukaa na mtu ambaye aliyekuwa akikaanga miogo. Nielewe Zena, mimi sasa hivi nina piskari. Zena alichanganyikiwa kwa kweli kwa majibu ambayo alikuwa akiambiwa na Juma. Zena alianza kuvurugwa akili. Akamwambia, ni kweli Juma unafikia kuongea maneno hayo? Juma wewe, mimi nimepambana vikoba mpaka na kusomesha mpaka ulipofikia, nimepambana kukutafutia kazi. Kweli Juma wewe unafikia kuongea maneno hayo? Nisikilize Zena, wewe kama inawezekana toka, mimi kesho naleta chuma kipya hapa cheupe kina shepu. We mwanamke hata disco huwezi kwenda wewe. Mimi naweza nikakaa na mwanamke wa aina yako? Hali ile Zena ilimnyong'onyesha sana kwa kweli, akajisikia vibaya na mwisho wake akaanza kuchukua mabegi yake akaondoka kwa shangazi yake. Juma hajajali hayo yote. Zena wakati huo ana ujauzito wa miezi 9. Hali yake haikuwa nzuri kwa sababu presha ilikuwa ikimpanda sana. Basi Zena moja kwa moja mpaka kwa shangazi yake. Shangazi yake alikasirishwa sana na hilo. Akamwambia twende kwa mamake mdogo. Walipokwenda kwa mamake mdogo wakaongea kesi ile, na baada ya hapo wakaitisha kikao cha familia ili wapate kuongea zaidi. Kikao cha siku ya kikao ikafika, kikao kikaitishwa pande zote mbili, wakakaa. Lakini Juma siku ya kikao aliongea maneno mazito sana. Akawaambia, sikilizeni niwaambie, mimi sasa hivi ni bosi, nina hela nyingi sana, hivyo siwezi kukaa na mtu ambaye kwanza CV yake alikuwa ni mkanga miogo. Ukiachana na kukanga miogo, huyu lilimkuta uswahilini anakanga miogo, alikuwa juu ya hata kuvaa, sasa hivi nimemvesha. Kwa hiyo siwezi kukaa na watu maskini. Sasa hivi natafuta watu wa hadhi yangu. Zena alishikwa na butwaa sana na presha ilimzidi, lakini shangazi yake na Zena akamwambia mamake mdogo na Juma, naona hii ndoa imeshakuwa ngumu sasa, naomba nirudishiwe mwanangu ili nilee ujauzito huu, atakapojifungua nitawaletea mwaneno. Basi kikao kikaisha hivyo. Juma akaondoka na mamake mdogo huku akiongea maneno mazito sana. Mwanangu, wanaona sasa hivi una hela, wanataka kukupeleka peleka wanavyotaka wao. Ndiyo mama mdogo, wale maskini tu. Kwanza huyo shangazi yake kila siku ni anampigia mwanae pale, nitumie ni hela unga nini, wale maskini tu. Mi niko vizuri mama mdogo, tutafanya mambo, tutafuta sasa hivi nina peace kali mama mdogo, tutaenda kuoa Sheraton pale. Mambo yalikuwa mazito. Zena anasikia kizunguzungu ndani kule, mawazo yamemjaa sana sana. Anafikiria biashara yake ya miogo angeendelea nayo baada ya kujifungua. Zena anaumia sana sana kwa sababu yeye ndio alopambana mpaka Juma anapata kazi. Yeye ndio alopambana mpaka kumsomesha Juma na kumuunganisha kwa yule mzee. Zena akanyamaza kimya na kuongea na shangazi yake. Shangazi, mimi naona tumwachie Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndio mjuzi wa kila kitu unachokiona hapa duniani. Sisi ni wanadamu na mwisho wa siku tunapita. Kwa hiyo shangazi, naomba tuliache hilo, tuangalie kwanza ujauzito wangu, halafu Mungu atajali tu. Masiku yakapita, Juma akaleta talaka kwa Zena na Zena akaachika na Juma. Juma akawa anaendelea na maisha yake ya kifahari na Zena akawa analea ujauzito wake. Siku si nyingi Zena akajifungua, lakini mtoto bahati mbaya, kwa sababu alikuwa na mawazo sana, alikuwa na pressure sana.
Shangazi yake alipambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba Zena anampata mtoto huyo, lakini kwa bahati mbaya madaktari walimwambia mawili, atoke mtoto afe Zena ama atoke Zena afe mtoto. Hivyo shangazi yake na Zena aliona bora mwanaye abaki ili mtoto aondoke. Baada ya msiba huo wakazika wao wenyewe, Zena, shangazi yake na baadhi ya baba zake wadogo. Hawakutaka kumsumbua tena Juma kwa sababu Juma tayari amekuwa na maisha makubwa na kiasi cha kumdharau Zena, binti ambaye alikuwa akimshauri wajenge, lakini yeye hakujali yote hayo na kuanza kutafuta madanga mapya na wanawake wa kuruka nao bata. Zena hali ile ilimtia unyonge sana kwa sababu alikuwa ametoka kwenye uzazi na kuumwa. Shangazi yake alimpambania sana na akaanza kupona. Zena alijisikia unyonge mpaka kuona kwamba ni kurudia kazi yangu ya miogo, nikiwepo hapa Dar es Salaam nitakuwa na wakati mgumu sana. Ngoja tu kwanza niende zangu kijijini kule ambapo mama alipaacha, nikalimelime, chochote kitakachotokea basi Mungu ni mwema. Zena akaongea vizuri na shangazi yake, akamwambia sawa, kwa kuwa babako aliacha baadhi ya mashamba, naomba uende na mama yako kule aliacha baadhi ya mashamba, kalime, na pale vile vibanda jenga nyumba kidogo ya kuishi mwenyewe, kapambanie maisha kwa sababu maisha ni popote mwanangu. Shangazi yake na Zena alikuwa akimpa sana moyo Zena, hakuwahi kumvunja moyo hata siku moja. Zena akakusanya vilago vyake kutoka Dar es Salaam na kuelekea kijijini kwao walipotokea wazazi wake na walipofariki huko wazazi wake. Basi Zena akaelekea huko, wakati Juma upande wake huku sasa anakula bata tu na maisha yake. Mambo yakawa yanaenda hivyo. Zena alipofika katika kijiji chao huko, watu walimpokea kwa furaha sana, kwa sababu ni miaka mingi aliondoka akiwa ni binti mdogo kiasi, lakini sasa amekuwa ni binti, na watu walifurahi sana kumuona Zena, kwani wazazi wake na Zena walikuwa wanaishi vizuri na majirani hao. Zena akawaita wanakijiji hao na kuwaambia, jamani, nimerudi, nimetoka Dar es Salaam, lakini nimepoteza ujauzito na sasa nimerudi kijijini kulima mashamba aliyobakisha baba na mama. Wakamfurahia kama jirani mwema, kwa sababu Zena anaishi kwa amani na watu. Masiku yakapita, Zena akaanza kuanzisha kilimo chake cha matunda. Zena akawa analima matikiti pamoja na matango pamoja na mboga mboga, cabbage na zingine, kwa sababu mashamba ya baba yake na mama yake yalikuwa karibu na mto. Hivyo Zena kwa kuwa alikuwa na kiasi kidogo, alinunua pampu ya kumwagilia na kuanza kufanya biashara hiyo. Zena alimsahau kabisa Omari. Zena alimsahau kabisa Juma, kumradhi. Zena alimsahau kabisa Juma na hakuwa na muda naye tena. Alikuwa akiangalia focus ya maisha yake, wapi anakwenda na nini anafanya. Ikapita miaka kama miwili hivi, ndiyo Zena kama kawaida mashamba yake yamenawili, na Zena akawa anapata wateja wengi kutoka mjini, wanakuja kudhamini mashamba yale, kununua matikiti, kununua matango, kununua cabbage pamoja na mazao mengine. Baada ya miaka kupita, Zena akaamua kulima mashamba ya mpunga, ndipo akawa anavuna kilo nyingi sana. Kwa bahati nzuri, Zena akakodi na mashamba mengine, akawa na hekari kama 600 hivi. Basi Zena mpunga ule alikuwa akiupanda ulikuwa ukimea sana na kutoa mchele uliokuwa bora. Basi kila mmoja alitamani auziwe mchele wa Zena. Basi Zena akawa anawapelekea matajiri, wanakuja kuingia mkataba, wanamwachia pesa nyingi sana, na baadaye wanakuja kufuata mzigo. Zena hali ile aliiona ni nzuri sana, na maisha yake Zena yakaanza kwenda. Wanamume wengi walijitokeza kutaka kumuoa Zena, Lakini Zena alikataa kwa sababu alikuwa na machungu makali ya mapenzi, hususani kwa kile kitendo alichofanyiwa na Juma. Zena akawa anaendelea na maisha yake. Maisha yakawa mazuri, maloli kwa maloli yanapishana kwenda kuchukua michere, kwenda kuchukua kabeji, kwenda kuchukua makaroti, kwenda kuchukua matango pamoja na matikiti katika mashamba ya Zena. Zena akawa mfanya biashara mkubwa sana. Ndipo ambapo akaamua sasa kununua matrekta kama 7 hivi, na baadaye akawa analimisha kwenye mashamba yake, na kisha akawa anawakodisha wanakijiji ambao wanahitaji kulimiwa kwa ajili ya kupata kipato chake. Zena katika eneo ambalo wazazi wake walikuwa wakiishi, alijenga nyumba kubwa ya kifahari, na sehemu nyingine alijenga ghorofa kubwa na zahanati ya kijiji hicho. Alitengeneza zahanati nzuri sana ambayo watu wengi walikuwa wakienda na kupata matibabu kwenda katika dispensary hiyo ya Zena. Naye aliandika Zena Dispensary. Lakini pia Zena aliamua kutengeneza shule, lakini shule kwa ajili ya watoto yatima. Hivyo Zena aliandika Orphanage, Zena Orphanage. Aliandika hivyo, yaani maana kituo cha watoto yatima cha Zena. Basi Zena alikuwa akiwapenda sana watoto wale waliokuwa wazazi wao wamefariki, alikuwa akiwasomesha yeye na kuwalipa walimu, na wale alikuwa anawafundisha kilimo, na wengine alikuwa anawafundisha mambo mengi yanayohusiana na jamii. Katika kijiji kile walimpenda sana Zena, na kila mmoja alikuwa akimzungumzia vizuri Zena kwa sababu alikuwa ni kijana mpambanaji. Baada ya miaka sasa, Zena akaona sasa huu ni wakati mwafaka wa mimi kusaidia jamii kwa kutengeneza hizo nyumba za watoto yatima na kutengeneza dispensary na vitu vingine. Miaka ikapita. Upande wa Juma, kumbe baada ya mwaka mmoja Juma ndipo kuna jambo lilitokea kazini. Juma akafukuzwa kazi. Baada ya kufukuzwa kazi na akakamatwa akatiwa ndani mwaka mmoja. Alipotoka jela, Juma alikuwa na maisha magumu sana. Akawa anaburuza toroli la maji na kuuza maji mtaani. Wakati huo mamake mdogo na Juma amekwisha fariki. Juma anapambana sasa, amekuwa ni mtu mzima kiasi. Anaburuza matololi ya maji barabarani na kuwauzia watu maji ya madumu. Wakati huo Zena hajui lolote linaloendelea, anaendelea na maisha yake ya huko kijijini na kuwa ni tajiri mkubwa sana wa mazao. Lakini Zena aliamua tu kupumzika, kuto kuolewa takriban miaka 6 ama 7 baada ya kuachana na Juma. Juma huku anahangaika kuuza maji. Juma siku moja alikuja mteja mmoja akihitaji maji dumu moja. Juma wakati anampelekea maji yale, akammiminia kwenye ndoo. Yale maji yakawa yanaonekana yana wadudu, yani viluilui. Na ukizingatia Juma tangu asubuhi hajauza hata dumu moja. Yule mteja akayamwaga yale maji na kuanza kumwambia, wewe usiniletee maji yako ya miferejini hapa tena, unikome kabisa. Juma alisikitika sana, akasema, dada, mimi mbona maji haya nimeyachota bombani? Haya maluilui mimi nashangaa yanatoka wapi? Juma akaondoka. Lakini Juma akawa na mawazo sana kuwaza kitu gani kimejitokeza. Juma alikuwa akiuza maji na wenzie pale wakipanga madumu na wakisubiri wateja. Lakini Juma anaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni akauza dumu moja tu, na wengine wakarudia matoroli kwa matoroli. Hali hii Juma ilimshangaza na kumhuzunisha sana. Akahangaika mashariki na magharibi kwenda kwa waganga na waganguzi kuhakikisha kwamba hali ile inamuondoka. Lakini Juma hali ile ikashindikana kabisa.
Siku moja Juma akawaza nini cha kufanya ili nitatue tatizo hili. Ndipo akaenda kwa kiongozi mmoja wa dini wa kumfuata na kumuuliza. Akamwambia, ndugu yangu, mimi nina shida, na shida yangu kubwa, mimi nikifanya biashara yangu watu hawaji kununua, na hata wakinunua basi lazima iwe na dosari. Kiongozi yule akamtazama akamuuliza, wazazi wako wote wapo? Akamwambia ndiyo wapo. Naam, kama wazazi wako wapo, basi unawafanyia wema wazazi wako? Akasema, kwa sasa nashindwa kwa sababu kipato changu ni kidogo, lakini wapo kijijini huko na muda mrefu sijakwenda. Yule kiongozi wa dini akamwambia, nenda kawatembelee kwanza. Kumbe Juma wakati yuko jela wazazi wake walikwisha fariki, na yeye alipotoka jela hakutaka kuwatafuta, akabaki kupambana hapa Dar es Salaam kwanza apate pesa ndo aende. Alipokwenda kule wauliza wanakijiji, wakamwambia wazazi wako walikwisha kufa, na kipindi hicho inajulikana wewe uko jela, watu hawakushughulika na wewe. Juma akarudi akaenda kutazama makaburi ya wazee wake, kisha akarudi Dar es Salaam. Lakini kadri alivyokuwa akipambana, hali ya Juma haikuwa nzuri. Ilikuwa ni hali ngumu kweli kweli. Alikuwa kila analolifanya Juma haliendi. Hakuna kazi anayopewa ikanyoka, na hakuna kazi anayofanya Juma ikakamilika. Mambo yalikuwa magumu kwelikweli kwa upande wa Juma. Akarudi tena katika kiongozi yule wa dini na kumuuliza, ndugu yangu, nimekwenda kuangalia wazazi, kumbe kwa bahati mbaya wamefariki na nimezuru makaburi yao, lakini nilivyorudi, kadri nilivyokuwa napambana, hali yangu bado haikuwa nzuri. Kiongozi yule akamwambia, hebu kumbuka katika maisha yako hakuna mtu ambaye alishawahi kukufanyia mema ambayo wewe ukamlipa mabaya. Hapo ndipo Juma akakumbuka mbali sana. Akaanza kumpa stori yote alivyokutana na Zena mpaka jinsi walivyoachana. Yule kiongozi akamwambia, katika maisha ogopa moyo wa mtu mnyonge. Moyo wa mtu mnyonge unazungumza moja kwa moja na Mungu, na mnyonge akionewa basi Mungu husimama naye. Sasa basi, kama kuna uwezekano wa kumpata huyo mtu, umtafute na umuombe samahani. Lakini kama unaona uwezekano haupo, basi lazima ukubali maisha yako yatakuwa hivyo mpaka mwisho wa kifo chako. Juma alichanganyikiwa kwa kweli, akasema, da, nitampataje huyu Zena? Ndipo Juma akaona aende kule kwa zamani alipokuwa anaishi shangazi yake na Zena. Kwa bahati mbaya alipokwenda akakuta nyumba ile ilikwisha uzwa. Hivyo shangazi yake na Zena alikuwa na maisha mengine kabisa tofauti na yale. Na wakati huo mamake mdogo yule alikwisha fariki. Hivyo alishindwa kujua Zena yuko wapi, kwa sababu alikuwa amemwacha muda mrefu na hakujua kwamba nikimpata Zena kutakuwa na hatima gani. Basi Juma akarudi tena kwa yule kiongozi na kumwelezea shida yake. Kiongozi yule akamwambia hakuna namna kinyume na kumtafuta huyo mtu na kumtaka msamaha. Hapo ndipo kila kitu chako kitanyooka. Juma akawaza na kuwazua, huku maisha yakaendelea kuwa magumu kwa upande wa Juma, na maisha hayo yalikuwa ni mazito sana sana kwa upande wake. Upande wa Zena kule kijijini, amekuwa ni bosi mkubwa ambaye ametengeneza apartment, anapangisha wanakijiji wasiojiweza. Lakini Zena kule kijijini amekuwa ni mtu ambaye anakopesha pembejeo kwa wakulima. Kila mkulima amekuwa anafurahia uwepo wa Zena, na wanakijiji wote wanamjua Zena na kumkubali. Masiku yakaenda, muda ukafika, ndipo watu akaamuru Zena awe diwani wa eneo lao. Wapo wengine waliosema Zena achaguliwe kuwa mbunge kwa sababu Amewasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Basi kipindi cha uchaguzi kilipofika, wakafanya kula za maoni, lakini kila mmoja alimpweti Zena awe mbunge wa eneo lao, kwa sababu Zena alikuwa ni mtu ambaye anasaidia jamii. Miaka hiyo michache ilipopita, alikuja mzungu mmoja mtaalamu sana katika masuala ya kilimo kutoka huko nchini Norway. Mzungu yule alipokuja kijiji kile akakutana na mashamba yaliyolimwa vizuri na kufata utaratibu wa kilimo. Ndipo alimtafuta mwenye mashamba yale na akaonyeshwa Zena. Ndipo alifurahi sana kumuona mzungu yule, kumuona Zena, na akataka historia yake. Kwa bahati nzuri, Zena baada ya kupata pata viela alikwenda English course ya hapa na pale, kwa sababu tayari ameshakuwa ni tajiri. Basi ndipo alipoanza kuwasiliana naye kwa uzuri kabisa. Walipowasiliana, mzungu yule alimpenda sana Zena na baadaye akamwambia wafunge ndoa, wakawa na mahusiano na baadaye akamuoa Zena. Hivyo Zena sasa ni bosi wake, ni mzungu ambaye ametoka Norway na kwenda kuwekeza kilimo katika kijiji chao. Maisha yalikuwa mazuri kwa upande wa Zena. Baada ya miaka miwili, Zena akashika ujauzito na kuzaa mtoto wao ambaye alikuwa anaitwa Ibrahim. Maisha yakawa mazuri kabisa kwa Zena. Sasa amepata mume mzungu tajiri mwenye mali nyingi. Hivyo Zena anamiliki gari za kifahari, mabasi ambaye ameandika Zena Trans, maloli ambaye yanapeleka mafuta nje ya nchi, maloli ambayo yanatengeneza nafaka, yanapeleka nafaka Dar es Salaam na mikoa mingine. Hivyo Zena amekuwa maarufu na tajiri mkubwa, na vile vile ameolewa na tajiri mkubwa kutoka Norway ambaye ni mzungu. Upande wa Juma huku anaendelea kuhaha na kuhangaika kupata solution ya maisha. Siku moja Juma akawaza na kuwazua, akasema bora nikatafute kijiji chochote kile chenye kibarua cha kulima ama kufanya kitu chochote ili mimi nipate kuishi. Hivyo Juma akafunga safari na kuondoka kijiji cha mbali sana huko kwenda kutafuta maisha. Hapo ndipo alipobeba begi lake na kuondoka. Maisha ya Dar es Salaam yamekwisha mshinda. Juma alipokwenda katika kijiji hicho, ndicho kijiji ambacho Zena amezaliwa na Zena kuna uwekezaji wake. Juma hakujua lolote, ila alikuwa akiongea na wanakijiji ili kuomba vibarua. Baadhi ya wanakijiji wakamwambia, sisi hapa bwana kuna bosi anaitwa Zena. Huyu ndio bosi wetu mkubwa sana. Ukitaka kibarua chochote kile cha kulima, kulisha mifugo, maanake yule anafuga kuku na kila kitu. Kwa hiyo kama unahitaji tukupeleke kwa huyo bosi, ndipo atakutafutia kitengo aidha cha kulisha kuku chakula ama cha kwenda kumwagilia bustani za matunda ama kufanya kazi yoyote, kwa sababu huyo sisi ndio kiongozi wetu, na sasa anakaribia kugombea ubunge na mume wake ni mzungu. Jamaa aliwashukuru sana wanakijiji wale, akawaambia, jamani, mimi nafurahi sana kuwasikia hivyo, naomba mnipeleke kwa huyo mtu, huyo mwanamke anaitwa Zena, ili nami anisaidie hata kazi ya kufagia ndani kwake tu. Basi masiku yakapita, wanakijiji wakamchukua wakampeleka. Kwa bahati nzuri siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, Zena yuko nyumbani, ni msichana, ni mwanamke sasa, amekuwa ni mama sasa ambaye hajisikii, ambaye ni tajiri, yuko na mume wake kutoka Norway. Wakamchukua wanakijiji wale wakampeleka mpaka kule kwa Zena. Kumpeleka, kwa bahati nzuri akakutana na meneja wa Zena, akaomba kazi, na kutokana Zena alimwelekeza vizuri meneja kwamba ukiona mtu yeyote ana shida, basi ukiona kazi ipo mpe. Basi ndipo Juma akapewa kazi na meneja kwa ajili ya kuangalia kuku na kuwapa lishe na kuwekea dawa shambani. Basi katika shamba la kuku hilo Juma alifanya kazi takriban mwezi mmoja. Wakati huo Zena hajui lolote linaloendelea. Ikafika siku, Zena huwa ana kawaida ya kuongea na wafanyakazi wake wote wa kampuni.
Ndipo akaenda katika kampuni hiyo ya shamba la kuku na kuwaita wafanyakazi wote ili asikilize kero zao. Hapo ndipo Juma na wafanyakazi wengine wakaelekea kumwangalia mkurugenzi, na wakati huo Juma alikuwa ni mara yake ya kwanza, hajawahi kukutana na mkurugenzi. Basi wafanyakazi wenzie na Juma walimsifia sana mkurugenzi kwamba mkurugenzi ana roho nzuri na hana shida juu ya mishahara, hana shida, ukiwa na shida anakupa na yuko tayari kila mmoja aishi vizuri. Basi wakati huo Zena alisafiri kidogo kwenda Ulaya na akarudi, ndo akataka kuzungumza na wafanyakazi wake. Zena alipoanza kikao alimsikiliza mfanyakazi mmoja mmoja. Wakati huo Juma alipomtazama Zena, sura ikawa inakuja inakimbia, inakuja inakimbia. Lakini akasema, mbona huyu dada kama nilimuona sehemu. Akawa na kiwewe sasa, mtu tayari ameshang'aa, mtu tayari amenawiri, mtu tayari ni beautiful girl, mtu tayari ameolewa na mzungu. Baada ya kila mmoja kujieleza, Juma alisimama na kujitambulisha kuwa yeye ni mfanyakazi mpya anaitwa Juma fulani fulani. Zena aliposikia lile jina akasema, da, huyu ndiye Juma yule aliyekuwa mume wangu. Akamhoji, ulishawahi kuishi Dar es Salaam? Akaambia ndiyo, na nishawahi kufanya kazi ya ulinzi. Zena akamuuliza, ulishawahi kuoa? Akamwambia ndiyo, nilioa mke wangu alikuwa anaitwa jina lako. Akacheka sana Zena. Akasema, ni wewe Juma, mama yako alikuwa anaitwa fulani? Akamwambia ndiyo. Uliwajuaje? Akamwambia, mamako mdogo alikuwa anaitwa fulani. Ndiyo. Uliwajuaje dada? Au wewe ndio Zena ambaye ulikuwa mke wangu? Akaambia, uliyekuwa mke wako ndio mimi, usijali, mimi hii ni kampuni yangu na huyu ndio mume wangu mzungu. Kwa hiyo wewe endelea kufanya kazi kama kawaida, nitakulipa. Juma alibubujikwa na machozi sana, akaanza kutambaa na miguu na magoti kumwelekea Zena kumwomba samahani. Zena akamwambia Juma, hapa si pahala pake tena, mimi nina mume wangu mzungu, atakuelewaje? Endelea na kazi, nitakulipa kama mfanyakazi na sihitaji lingine lolote liendelee. Juma akabubujikwa machozi mpaka yakakauka. Kila mmoja alishikwa na butwaa na kuanza kuuliza kulikoni, kimetokea nini tena? Basi Juma alichanganyikiwa kwa kweli. Baada ya kuchanganyikiwa, watu waliulizana maswali. Wafanyakazi wakamuuliza mkurugenzi. Mkurugenzi Zena, kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye hana shida na watu, akamwambia, jamani, huyu kihistoria ndiyo alikuwa mume wangu wa kwanza na alinitesa sana mpaka nikapoteza ujauzito wangu. Alinifanyia vitu vizito sana. Nilijitahidi kumsomesha kwa kukaanga miogo, lakini yeye hakujali thamani yangu. Lakini leo hii mimi najali uwepo wake na nampa kazi hiyo ya kulinda kuku na kuwapa malisho. Sitojali, mimi mume wangu ni mzungu, sasa yeye atabaki kuwa mfanyakazi wangu. Haya ndiyo maisha, usimdharau usiyemjua, na kila kitu kitokeacho katika maisha yako basi jua ni funzo na usikate tamaa, pambana. Maneno hayo aliyasema Zena kwa wafanyakazi wake. Basi Juma alikuwa ni mtu mwenye huzuni muda wote, na wafanyakazi wenzie wakawa wanamtania sana, wakamwambia, angalia sasa, umepoteza tunda lenye bahati, umejifanya wewe kumbe ulikuwa ni mshenzi. Basi kila mmoja alimzomea Juma, na Juma akajisikia vibaya sana kiasi kwamba kushindwa kufanya kazi. Zena akawaita wafanyakazi wote baada ya kupata taarifa hizo, akawaambia, mwacheni afanye kazi, msimbuguzi, mwacheni, nitamlipa mshahara, ila atambue mimi sasa ni shemeji yake na mume wangu ni mzungu. Hiyo ndio ilikuwa historia ya Zena aliyepata tabu sana yatima huyu kwa kukaanga miogo na kila kitu. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Mengi Simulizi. Katika simulizi hii mtunzi ni Bwana Mengi, na hii ni historia ya kweli niliyopewa na binti huyu. Hivyo jamani, tujue katika maisha kuna mambo mengi sana, kuna milima na mabonde. Basi heshimu kila wema unaofanyiwa na usimdharau aliyekuwa chini yako. Basi kila mmoja ameandikiwa na Mungu kile ambacho amebarikiwa.
Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na channel yangu hii, basi nakuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu, lakini pia usisahau kudondosha comment yako katika simulizi hii. Asante, karibu, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Mr. Mengi aka Kisiki, karibu.